ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد.
الله أكبر ولله الحمد.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu katika imani. Naam, tukiwa katika masiku 10 ya kuelekea katika ibada ya Eid al-Adha. Naam, tuko katika Masjidi Swabirina. Naam, moja kati ya misikiti ambayo ni ya mashekhe wakubwa, mashekhe wa kisalafi ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia elimu kubwa mno. Naam. Na hivi ni moja kati ya kiwanja ambacho utafanyika ibada ya Eid. Kwa hivyo nilipenda kuwakumbusha ndugu zangu katika imani, katika haya masiku ni masiku ambayo tunatakiwa tusimkosee Allah tabaraka wa taala. Ni masiku ambayo tunatakiwa tuwajikite sana katika ibada, katika kutoa sadaka, katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, kutoa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Naam, ndugu zangu katika imani, tunafahamu wote kwamba Eid inayokuja mbele ni Eid ya kuchinja, Eid ya kula nyama. Sasa kwa wale ambao ndugu zangu ambao wana matatizo ya meno, pengine unaweza ukawa na mtihani ukapiga tu fundo zako mbili za nyama, meno yakauma, huwezi tena kula. Sasa nikushauri jambo moja, muone Sheikh Rubinda aliyoko Mwandiga pale sokoni, atakupatia dawa ambayo ni nzuri kabisa, ambayo ni mutafaqun alaik. Hiyo ni dawa ambayo ukiitumia tu Sheikh wangu, hata nyama unaweza kula kilo 2. Na pia vile vile bila kwa sawa ndugu zangu katika imani wa Dar es Salaam, Dar es Salaam pale Kigamboni, muoneni Daktari Sheikh Abu Fauzan, pia atakupatia vile vile dawa ya meno ambayo meno atakaza vizuri kabisa. Kuna wengine wakipiga mswaki tu tayari na damu zinatoka. Sasa kwenye siku ya Eid, Sheikh wangu, nyama wewe hata robo huwezi kumaliza. Kwa hivyo muoneni Sheikh Abu Fauzan ambaye aliyoko Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni, atakupatia dawa ambayo itakuwezesha wewe ndugu yangu Muislamu kuweza kula kilo 2 hata ya nyama kwa siku hiyo ya Eid. Pia vile vile kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tembelee pale YouTube Swabirina Media na TikTok channel yetu Swabirina Media. Na simu yako kama ina matatizo ya kusumbua sumbua, mara kio kimecheza cheza, mara kimefanyaje, muone pale Sheikh Othman Cellphone Repair pale Mwanga kwa Mchaga, ataweza kukuhudumia simu yako vizuri kabisa na ukapata Swabirina Media bila matatizo yoyote. Kameraman, sogea kidogo mbele wakati huo tunaendelea kuintroduce, tusogea kidogo mbele tubadilishe mazingira. Naam. Na pia bila kusahau kuna wale ambao sasa wale hawataki kutembea tembea. Amua mimi na familia yangu tutakaa tu nyumbani tunaangalia TV. Sasa kama TV yako pia nayo ina matatizo ya kuchenga chenga nyingi, muone pale Sheikh Haruna Japanese, wale ni wa Japanese. Yani kwa mara ya kwanza Tanzania tuna wa Japan wenye asili nyeusi na wenye asili ya ngozi nyeusi na kipilipili, nywele za kipilipili, anajiita Mjapani, Japanese. Hao ndugu zangu atakuhudumia vizuri na TV yako itaonekana safi kabisa. Wewe ni TV, radio, pasi ya kuja ya kunyoshia nguo ya kuja kwenye musalla wa Eid. Allahu akbar jalla jalalu. Naam, kameraman, twende nikakuonyesha sehemu ambayo litafanyika tukio la kuchinja wanyama. Ni hili hapa ndugu yangu katika imani. Sitaki kuacha jambo nyuma, sija kasema shekhe vipi tena. Na hizi ni hatua mpaka kufika katika siku yenyewe ya Eid al-Adha. Hizi ni hatua tuwatembelea baadhi ya Waislamu na kuwauliza wamejipangaje, hususan katika masuala ya kuchinja. Kuna Waislamu wengine ni mabakhili shekhe, mabakhili mpaka wanaibakhilia nafsi yao, wanashindwa kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ambao wanapata faida duniani na kesho akhira. Naam, assalamu alaikum. Vipi hali? Haujambo eh? Unaumwa? La, Allah akufanyie pesi bibi yangu. Naam, ndugu zangu katika imani, hili ni eneo ambalo huwa ndo tunaliandaa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuchinja wanyama wetu kwa ajili ya Eid al-Adha. Ndo eneo ndo hili hapa, na kama unavyoona hapa pembeni kuna kuni tayari zimekatwakatwa. Hizi ni kuni kama alivyotangaza jana hapa Sheikh wetu Sheikh Yasin Bin Twaha. Hizi ni kuni ambazo anatakiwa patikane vijana mashababu walioshiba kwa ajili ya kuja kuzikatakata hizi tupate kuni kwa ajili ya kuandaa ya iftari kutokana na somo ambayo inayo tukabili hapa mbele. Hapa tunafanyia shughuli zetu za kuchinja chinja, na chakula pia kitakuwepo kwa wale ambao Tutakuwa nao hapa usiku na mchana kwa ajili ya kufanya kazi hizo za kuchinja. Naam, kameramani njoo tuingie ndani msikitini, pengine kuna watu wanaweza wakasema labda hawajai kuona Masjidi Swabirina. Inshallah na watu hawajai kuona Masjidi Swabirina. Shah, kameramani tafadhali, tafadhali, kabla tujakwenda kuwatembelea watu na kuwauliza wamejiandaaje na ibada hii ya kuchinja, maana kuna watu shekhe wangu ni mtihani. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Masjid Swabirina ndo kama hii mnavyoiona, ndo darasa za mashekhe wetu mbalimbali, mashekhe wa kisalafi ambazo zinazovuruka katika mitandao yetu ya YouTube huwa zinafanyika hapa, na si mashekhe tu ambao wanatoka katika msikitini, mashekhe ambao wanatoka katika misikiti mingine mbalimbali wanakuja hapa wanatuletea kile ambacho Allah tabaraka wa taala alichoajalia. Na bila kupoteza muda sasa tuelekee barabarani tukajaribu kuzungumza na baadhi ya Waislamu tujue ni jinsi gani wao wamejiandaaje na ibada hii ya kuchinja, wamejiandaaje na ibada hii ya kuchinja, maana kuna wengine shekhe wangu bila kuwakumbusha ni mtihani. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoeleza hapo mwanzo, tutatembelea baadhi ya Waislamu na kuwauliza wamejipangaje kunako ibada ambazo zinazotukabili hapo mbele, ikiwemo ibada ya funga, ibada ya kuchinja na ibada ya musalla wa Idi. Sasa leo tuko na miongoni wa waumini wa Masjid Swabirina, tunataka tuzungumze naye hapa, tujaribu kushare naye mawili matatu. Naam, Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, mimi kwa jina naitwa Baba Alqisi, Aba Huraira, Aba Nasrullah, yote haya majina yangu, ila ni kunya, lakini sijui mwenzangu naitwa nani?
150.
150.
Naam,
Kwa nini unaitwa 150 Sheikh?
150 ndio jina langu.
150 ndio jina lako.
Naam,
Naam Sheikh. Sheikh, tupo kwenye hapo mbeleni hapo katika haya masiku 10 haya Sheikh wangu, kuna ibada Allah tabaraka wa taala akatusogezea hapa, ikiwemo ibada ya kuchinja pamoja na ibada ya kufunga pia vile vile na ibada ya musalla wa Eid ambayo iliyoko mbele yetu hapa. Sijajua Sheikh wangu amejipangaje katika ibada zote hizi.
kutekeleza maamrisho yote ya Allah na maamrisho yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kuna ibada ya kuchinja hapa Sheikh wangu, sijui wewe kwa mwaka huu umeipokeaje?
Mimi nitakula tu nyama sana.
Utakula tu nyama.
Naam.
Meno mazima au Sheikh wangu au?
Hayo bado ya kijana, maneno yanavunja na mfupa.
Kama ni mabovu Sheikh wangu sema kuna sehemu pale ukimpata Sheikh Rubinda pale Mwandiga Sheikh wangu ana dawa ambazo Sheikh ni nzuri kabisa ambazo kama na matatizo ya meno kujitibia tu Sheikh wangu, hata kilo 2 nyama unakula Sheikh wangu. Kama na matatizo ya meno sema bado mapema Sheikh wangu.
Niko vizuri kabisa, namshukuru Allah na nishajiandaa kula nyama na mfupa na tafuna.
Na mfupa unatafuna.
Naam.
Sasa una mpango gani sasa? Maana wewe mwaka huu umeshajiandaa kwa kula nyama tu. Hivi mwaka unaokuja pia utajiandaa kwa kula nyama au utajiandaa kwa kula nyama na kwa kuchinja pia?
Mwaka ujao naenda hija.
Mashaallah, mashaallah, Allah akufanyie pesa.
Amin.
Naam, ndugu zangu katika imani, huyo ni mmoja kati ya waumini wa Masjid Swabirina ambaye anaitwa 150. 150 amesema kama mwaka ujao inshallah Allah akimfanyia wepesi anakwenda kufanya ibada ya hija. Naam, inshallah Allah akufanyie wepesi sana.
Amin.
Na mna chochote labda cha kuwa wanasihi Waislamu katika masiku haya ambayo hawataki kumkosea Allah tabaraka wa taala, wanatakiwa wafanye ibada. Unawanasihi nini Waislamu?
Waislamu wamuogope tu Allah, pia vile vile wakurubia aliyo mema ili wapate mabora aliyoko katika masiku haya.
Naam. Naam, huyo ni shekhe wetu Shekhe 150 ambaye yuko jirani kabisa hapa na Masjid Swabirina, na tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu ambayo yanahusiana na ibada ambazo zinazotukabili hapa. Naam, sasa ngoja tu move on wasogelee baadhi ya waumini wengine, tujaribu nao kuwauliza wamejipangaje au wana mpango gani na hizi ibada ambazo Allah tabaraka wa taala katuwekea hapa mbele ambazo ni kwa faida yetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Naam, Sheikh, tunashukuru sana Sheikh wangu.
Okay, hamna.
Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Okay, 150.
150. Inshallah Sheikh wangu. Na asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kameramani, tunaweza tukaondoka. Naam Sheikh, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, katika haya masiku 10 hapa yaliyoko mbele yetu kuna ibada ya kufunga, kuna ibada ya kuchinja, pia vile vile kuna ibada ya musalla wa Eid. Sijua Sheikh wangu umejipangaje katika masiku 10 yaliyoko mbele yetu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kulingana na mazingira ya hizi hatua ambazo tunazoziendea mbele, Idi Adhar na Idi al-Hajj na swala la muswala, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia mpaka sasa hivi ninavyoongea, kuniwezesha kuifikia siku ya leo. Namuomba Allah kwa mapenzi yake akinijalia kuswali Eid al-Hajj na Allah akinijalia kuchinja ili kuweza kupata mboga kwa ajili ya kusherehekea Eid al-Hajj.
Naam Sheikh, sasa na una mpango gani mwakani kama Allah atakuwezesha kupa uhai wako kwa mwakani huko? Je, tutafanya ibada ya kuchinja ama utakwenda hija kama Allah atakujalia?
Kwa mapenzi ya Allah, insha Allah akinijalia nikachinja, na kwa uwezo wake na kwa mapenzi ya Allah insha Allah akinijalia napanga nikahiji Maka
Naam, inshallah Allah kufanyia pesa Sheikh wangu.
insha Allah. Jazakallahu khair.
Naam, ndugu zangu katika imani, huyu ni mmoja kati ya waumini ambaye ni muumini mmoja muhimu sana na ni mmoja kati ya wazazi wa walimu pale Masjidi Swabirina, ambaye mpaka dakika hii tunazungumza yuko katika Masjidi Omar Dar es Salaam anapata elimu pale. Naam, na hii nichukue na fursa hii kuwanasihi sana wazazi kuwasomesha watoto wao katika upande wa elimu ya dini, kwa sababu mtoto anaposoma pale, mzazi pia na yeye anakuwa na mchango wake, anakuwa na fungu lake pale ambalo analipata kutoka Allah tabaraka wa taala. Yule kijana akisoma Qur'ani, basi mzazi naye ananufaika, akitoa sadaka, basi mzazi na yeye ananufaika. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwapeleka vijana wetu wakasome elimu ya dini, kama mzee wetu hapa kijana wake kama ndio hivyo amekwenda kusoma kule Masjid Omari katika elimu yake, elimu ya dini, na anakuja hapa anufaisha watoto, anafundisha pale madrasa, anatoa darasa pale msikitini na anatuongoza katika ibada. Mzazi naye pia ana fungu lake pale, anakuwa anapata katika yale mambo ya kheri ambayo anafanyaje, ambayo anafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wale ambao wanamiliki vijana, watoto, tujitahidi sana katika kuwahimiza wasome elimu ya dini, ya elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Naam, kameraman, nafikiri tuelekee kwa katika watu wengine tukajaribu kushare nao mawili matatu. Naam zangu, nafikiri Allah akipenda tutazidi kuonana inshallah.
Haya, insha Allah, karibu sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Tunaendelea bado na hatua za kuelekea katika Eid al-Hajj, na kama tunavyojua tuko katika haya masiku 10 ambayo yana ibada hapa katikati ambazo Allah tabaraka wa taala ametutunuku katuwekea. Sasa tuko na baadhi ya vijana hapa, nataka tukajaribu kuzungumza nao na wao pia wamejipangaje katika haya masiku 10 ya kuelekea Eid al-Hajj. Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Naitwa nani?
Maulana Amrani Idi Hussein.
Naam, mimi kwa majina anaitwa Baba Alqisi, Aba Huraira, Aba Nasrullah, yote haya majina yangu Sheikh.
Naam.
Naam, sasa Sheikh, tukiwa katika hatua za kuelekea katika ibada ya kuchinja, ibada ya Eid, hapa katikati hapa kuna ibada ya kufunga, kuna ibada ya kuchinja na kuna ibada ya musalla wa Eid. Wewe umejipangaje ndugu yangu katika imani?
Nimejipanga vyema katika kutekeleza majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ndio.
Na kwa mfano Allah akikujalia mwakani huko Sheikh wangu, na una fikra gani kati ya hizi ibada mbili, kati ya kuchinja nayo kwenda kufanya ibada ya hija?
Mwenyezi akiniwezesha jitahidi swala ya kuchinja tatekeleza inshallah.
Sala kuchinja. Vipi Sheikh, meno yanafanya kazi kwenye chakula? Meno siku ya kula nyama Sheikh wangu, uhakika kabisa meno yako vizuri, sio unapewa kilo 2 ya nyama inakushinda Sheikh wangu, uko vizuri.
Uhakika niko vizuri. Niko vizuri.
Naam, ndugu yangu kameramani, naomba tumsogelee na ndugu yetu hapa. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kema ndugu yangu, mimi naitwa Baba Alqisi, Aba Huraira, Aba Nasrullah, sijui kama unaitwa nani?
Kwema ni heri. Mimi naitwa Shabani Juma.
Naitwa Shabani Juma. Naam, tupo katika masiku 10 haya ambayo tunaelekea katika ibada ya Eid, ibada ya kuchinja. Sijui ndugu yangu katika imani umejipangaje katika hili?
Mimi nimejipanga kuchinja kabisa kwa sababu na nimeisubiria hiyo siku ifike kwa hamu.
Naam.
Nishajipanga na nishanunua mbuzi wangu, nimemweka pale, kondoo yupo.
Mashaallah.
Kijijini kuna kondoo, hapa mjini kuna mbuzi.
Mashaallah. Naam, sasa unawashauri nini vijana wenzio?
Vijana wenzangu na washauri vile vile na wao hata kama hawajajipanga, anunua hata kondoo au mbuzi wachinje kwa sababu ni ibada.
Naam.
Ni ibada kubwa sana.
Naam, sasa na una plani gani mwakani kama Allah ataendelea kukuazima pumzi yake?
Mwakani vile vile plani yangu ni kujipanga na kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu anifikishe mwakani, na vile vile ni Mungu Mwenyezi Mungu kwanza anijalie kwamba niwe ni mtu wa ibada, nimfahamu Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe niwe na imani, na mwakani ufike salama na niendelee na ibada na nitaendelea kuchinja kama kawaida.
Naam. Basi inshallah Allah kufanyia pesa na endelee kutupatia uhai wake.
Inshallah.
Tuwasogelee hawa ndugu zetu hawa mamufti. Sasa sijui ni mamufti, nyinyi ni mamufti wa BAKWATA au mamufti wa wapi?
Namna gani?
Eh? Naam, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Wewe ni boda boda, si ndio?
Ndio.
Katika haya masiku 10 hapa tumeambiwa tusimkosee Allah tabaraka wa taala na tujitahidi kufanya mambo mema, kwa sababu haya masiku haya ni masiku makubwa mno, masiku ambayo mtu akifanya jambo la kumfurahisha Allah tabaraka wa taala kuna malipo makubwa. Umeshaona? Sasa kwa mfano amekuja abiria hapa shekhi wangu wa kike labda yupo katika mazingira mabovu, kabaki mimi na kababa mpeleke gesi pale, na ama siku Allah tabaraka wa taala kashasema tujiepushe tusifanye mambo mabaya ambayo atakayemuudhi. Wewe unafanyaje?
Sasa shehe wangu hapo kidogo nipo kazini kidogo hapo. Hata Mungu yeye anajua jinsi ya kutoa riziki zake.
Anajua.
Anapotoa riziki zake. Kwa hiyo hicho ni kizuizi, japokuwa ni makosa. Pia ni kizuizi kikubwa sana cha imani. Zeni kama ninakuwa na abiria wangu mwenyewe na anakuwa hivyo katika hayupo stara. Mimi sitakuwa na budi kumpeleka. Lakini kikubwa ni kuchunga tu. Kuchunga tunasema nini?
Kuchunga nini shekhi wangu? Kuchunga ni tayari ndo mtoto wa kike tayari ndio kaja katika mazingira mabovu kama hayo.
Kuchunga hisia zetu.
Kuchunga hisia.
Hisia zetu Na kaza.
Unakaza. Na kiume unaamua kukaza, inabidi umpeleke tu, hakuna namna.
Haina namna.
Haina namna. Sana tuko katika ibada ya kuchinja hapa mbeleni na katika ibada ya musalla wa Eid. Sijui umejipangaje katika hizi ibada ambazo ziko mbele ambazo zinatukabili hapa.
Ni kumwomba Mungu atujalie kwa tutekeleze wajibu wake.
Wajibu wake. Vipi
Wajibu wetu sisi niseme?
Sawa. Sasa vipi meno yako vizuri?
Meno hapo vizuri, andaeni hizo nyama hizo. Kikubwa tusiwe na mambo mengi kwenye ugawaji wa hizo nyama.
Kwenye mambo mengi yanaanzaje Sheikh wangu? Hawezi akawepo mambo mengi. Zile nyama ni kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya kula na kufurahi. Kwa meno kama ni mazima ukipaa kilo moja unamaliza.
Uhakika kabisa.
Kweli Sheikh wangu?
Naam.
Meno mazima?
Meno mazima.
Sio unapoa robo sheikh inakushinda.
Baba. Wewe kata nani hapa revenge uone kidogo ninachokifanya.
Kweli Sheikh wangu. Na tutafunga sasa. Kufunga muhimu.
Uhakika.
Kufunga uhakika. Na mashallah. Na nashukuru sana ndugu zangu katika imani, na Allah awajalie kuweza kufika katika siku hiyo husika, siku ya Eid, ili tuweze kula hizo nyama, na pia vile vile tumuombe Allah aendelee kutuweka na tufanye mioyo yetu ni mepesi katika kufanya ibada, na tufikishe hata miaka inayokuja mbeleni huko, atupe uwezo tuende kufanya ibada ya hija, na wengine tupe uwezo wa kufanyaje wa kuchinja. Si ndivyo Sheikh wangu? Naam, shukrani sana. Naam, inshallah. Naam, kameramani, nafikiri tungeendelea mbele huko tukawatafute Waislamu wengine tujaribu kuzungumza nao mawili matatu, tujue tuna wanasi nini katika dini, maana tumekuwa ni mtihani vijana wengi katika huu mji wetu wa mkoa wa Kigoma wamekuwa na ni wavivu sana katika kuziendea ibada za kuchinja. Unakuta mtu ana uwezo, anamiliki magari, anamiliki majumba, lakini ikifikia tu katika ibada ya kuchinja mtu anakuwa ni mgumu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu katika imani. Naam, leo tumewatembelea Japanese hapa, kwa hiyo ni bado ni zile hatua zetu za kuendea katika ibada ya Eid. Sasa kabla tujafikia Japanese, kuna kijana yuko hapa ambaye anajishughulisha na uuzaji wa chips hapa. Sasa tunataka tumuulize mawili matatu, amejipangaje dhidi ya ibada ambazo Allah tabaraka wa taala katuwekea, ambayo ikiwepo ni ibada ya kuchinja, ibada ya funga na ibada ya musalla wa Eid. Naam, Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Ismail.
Naam, Sheikh Ismail. Mbeleni hapa Allah tabaraka wa taala ametuletea ibada kadhaa, ibada ikiwemo ibada ya kufunga pamoja na ibada ya musalla wa Eid pamoja na ibada ya kuchinja. Wewe umejipangaje kati ya hizi ibada zote?
Naam. Ibada ya kufunga alhamdulillah nimetimiza vizuri. Ibada ya kuchinja Allah akinijalia uwezo pia nitachinja.
Na kama Allah tabaraka wa taala akikujalia labda uhai miaka inakuja mbeleni huko, vipi hapo? Kuna waga, kuna ibada hizi zipo kila mwaka, kama Allah akiendelea kukuazima uhai wake, kuna ibada ya kuchinja na kwenda hija. Vipi Sheikh wangu, ungetamani kwanza ni ibada ipi kama Allah akikujalia?
Ibada ya kwenda kuhiji.
Ibada ya kwenda kuhiji.
Naam.
Naam, inshallah basi Allah tabaraka wa taala akufanyie pesa Sheikh wangu.
Inshallah.
Naam, cameraman, twende huku sasa ndani tukaone wale Japanese, wale wa Japan wenye ngozi nyeusi, wenye nywele za kipilipili. Twende Sheikh wangu. Hawa huko Japanese ukiwa na TV yako ina chenga chenga nyingi, kingamuzi kama unavyoona hapa kuna TV, kuna manini, kuna mpaka vyombo vya kupikia vya umeme vipo hapa. Sasa nataka tujaribu kuzungumza na mhusika hapa ambaye ni kameramani juu pale tunaona pameandikwa Japan eh? Hao ndio Japanese wenye asili ya rangi nyeusi. Ngoja tuanze na Sheikh hapa. Tuanze na Sheikh. Sauti yako mbaya Sheikh anakimbia huyu. Naam Sheikh, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jambo,
Naam, sijambo, alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala. Naam, Sheikh wangu kwa majina naitwa Baba Alqisi Aba Huraira Aba Nasrullah. Sijui mwenzangu unaitwa nani Sheikh?
mimi naitwa Haruna.
Naitwa Haruna. Kameraman, unamuona Sheikh Haruna? Unamuona uzuri kabisa eh? Sema kama muone ageuke. Naam, sasa Sheikh Haruna, samahani, najua uko busy na umeshughulika na kazi na kuna baadhi ya maswali mawili matatu hapa nataka nijaribu kukuhoji na Allah tabaraka wa taala katika masiku 10 hapa kuelekea katika ibada ya Idi, kuna ibada hapa katuwekea, ikiwepo ibada ya kufunga, ibada ya kuchinja pamoja na ibada ya musalla wa Idi. Sijajua Sheikh wangu umejipangaje katika hizi ibada ambazo Allah tabaraka wa taala katuwekea hapa mbele.
Bismillah, alhamdulillah. Tunamshukuru kwanza Allah kwa kutujalia kufika mpaka kipindi hiki, na insha Allah kama Allah akijalia kutuwafikisha katika masiku 10 hayo, maana yake kuna masiku 9 huwa yanaswaumu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 kuna swaumu.
Naam.
Kisha kuna swala la kuchinja, insha Allah ndo bado tunajikusanya
Naam.
kwa sababu tulielekezwa na mashehe wetu kwamba inatakiwa watu 10, watu 7 wachangie ng'ombe mmoja na kila mmoja anatakiwa atoe 130,000.
Naam.
Kwa hiyo zile 130,000 zikikusanywa zote ndo zinapatikana pesa za kununua ng'ombe mmoja.
Ya mnyama mmoja
Kwa hiyo ndo tunajikusanya shekhe wangu, na
bado mnajikusanya. Na vipi katika upande wa ulaji Sheikh, meno yako vizuri?
alhamdulillah
Sheikh, sio upewe kilo 1 ya nyama ya kushinda.
hata kilo 3 zinakwenda shekhe.
Na katika masharti ya kuchinja ni lazima awe tu ni ng'ombe peke yake au ni wale wanyama wenye miguu minne?
Katika masharti ya kuchinja nafikiri kwa mimi sio mtaalamu sana, lakini tuliambiwa kuna ngamia, kuna ng'ombe, kuna mbuzi na kondoo.
Kenge hayumo.
Kenge hayo.
Ala, kenge hayumo. Naam, sasa Sheikh Haruna, unawashauri nini vijana wenzetu ambao tayari Allah tabaraka wa taala kawajalia uwezo wa kuchinja? Umeshaona, lakini hawana habari kabisa Sheikh wangu, yani wao ni wao na dunia tu Sheikh wangu, na wanasi vipi?
Kwa kweli kwanza unapochinja Mwenyezi Mungu anakuwa hana shida na zile nyama, ila Mwenyezi Mungu anakuwa anaangalia ukaribu wako wewe na yeye. Kwa hiyo unapokuwa unatekeleza yale maamrisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuamrisha, inakuwa ni bora hata katika mambo yako anaweza kakuwekea wepesi, kwa sababu anaona huyu nikimwambia hili analifanya. Kwa hiyo na yeye akiniomba inakuwa ni rahisi Allah kukutekelezea yale unayoyataka.
Naam.
Ndio.
Naam, Sheikh Haruna, nafikiri wewe ni mmoja kati ya waumini wa Masjidi Swabirina. Na mara mwisho pale nafikiri tumesikia kama pale kutakuwa kuna chakula kwa Waislamu. Sasa je, kile chakula ni kwa ajili ya watu ambao wanaofanya kazi pale au ni kwa Waislamu yoyote yule ambaye labda Allah tabaraka wa taala atakuwa hajamjalia uwezo wa kupika chakula?
Na nafikiri pale msikitini pale huwa kuna wanyama ambao huwa ni swadaka kutoka kwa Waturuki.
Naam.
Sasa wale wanyama wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo unakuta wafanyakazi pia inatakiwa wawe wengi ili zile nyama zitengenezwe kwa haraka ili watu waweze kugawiwa. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa kinawahusu wale watakaokuwa wanafanya kazi pale, sio kila mtu, hata mpita njia, hapana, kwa sababu ukiweka mlango wazi ina maana hata wale wafanyakazi wanaweza wasipate haki yao.
Sawa.
Naam, ndugu zangu katika imani, kama mlivyomsikia Sheikh Haruna anadai ya kwamba chakula kile ni kwa ajili ya wale wafanyakazi ambao watakuwepo pale wanafanya shughuli ya kuchanja chanja nyama zile, ndo watapata fursa ya chakula. Na pia vile vile kutokana na somo zilizokumbia hapa, nafikiri iftari itakuwepo
Insha Allah.
inshallah. Naam, hiyo ni Masjid Swabirina na huyu ni mmoja kati ya waumini wa pale katika msikiti wetu wa Swabirina. Anadai kwamba chakula kitakapo ndele kwa ajili ya wafanyakazi wa pale ambao watakuwa wanashughulika na zile kazi za ukataji wa nyama kwa ajili ya Waislamu kupata kitu chochote kitu kwenda kupika nyumbani, na pia vile vile kutakuwa kuna futari kwa wale ambao watakuwa wamefanyaje, watakuwa wamefunga. Naam, Sharuna, kuna jambo lingine lolote la kuongezea labda kwenye hatua hizi za kuelekea katika ibada ya Idi na ibada ya kuchinja?
Naam, ni watu tu kujitahidi kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu mwezi tulionao wa Dhulqaada ni katika miezi mitukufu aliyoisema Mwenyezi Mungu, pia na mwezi wa Dhulhijja unaokuja ni katika miezi mitukufu. Kwa hiyo ukifanya amali hata ikiwa ni ndogo, malipo yake yanakuwa ni makubwa sana yani. Na ukifanya madhambi pia hata kama ni madogo, malipo yake yanakuwa ni makubwa vile vile. Kwa hiyo inabidi tujiepushe na kufanya mambo machafu katika miezi hii mitukufu na miezi mingine ya kawaida insha Allah.
Naam, shukrani sana Sharuna.
Asante.
Naam. Naam, ndugu zangu katika imani, huyu ni Sheikh Haruna ambaye ni Japanese. Kama nilivyosema hapo mwanzo, hawa ni Wajapani ambao wana asili ya ngozi nyeusi na nywele zao kama unavyoziona sio za singa singa, lakini wanajiita Wajapani. Na kama unavyoona hapa kuna mitambo mingi hapo wanajishughulisha nao kwa ajili ya kutengeneza. Kwa kama una TV yako uko nayo nyumbani na hupati kuona vizuri na chenga chenga, ukileta hapa Japanese, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, TV yako itapona na utaendelea kuona vipindi vyako. Hata ukiwa na flash yako unaingia pale katika YouTube channel yetu ya Swabirina Media, una download darasa za mashehe mbalimbali, unatia kwenye flash yako na unaona vizuri kabisa bila matatizo ya aina yoyote. Naam, ndugu zangu katika imani, hizi ni hatua za kuelekea katika ibada ya Eid al-Adha. Kwa hivyo tutaendelea kuwatembelea baadhi ya Waislamu wengine na kuwauliza wamejipangaje katika kuziendea ibada hizi ambazo Allah tabaraka wa taala katuwekea hapa mbeleni katika haya masiku 10. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي دارنا دار الرحيل وكلنا يوما إلى دار البقاء.